Wakubwa hivi ukiambiwa uchague kati ya 15 Pro na 16 Plain utachagua simu ipi? Lakini pia mwanakitaa, ukiambiwa uchague kati ya 14 Pro na 15 Plain wewe utachagua simu ipi? Tukirudi nyuma pia mwanakitaa, ukiambiwa uchague kati ya 12 Pro na 13 Plain utachagua simu ipi? Najua wengine watachagua matoleo ya mbele kama 16 Plain, 15 Plain, lakini pia 13 Plain. Lakini pia wengine watachagua macho matatu. Lakini nataka nikupe sababu mwanakitaa, ili uwe unachagua ukiwa unajua, yani usizingatie macho matatu wala usizingatie ili ni toleo la mbele. Ngoja nikwambie kitu mwanakitaa. Unachotakiwa kujua mwanakitaa, Apple wanavyoita Pro models, yani Pro Max na Pro, hizi zinakuwa zinapewa additional features, na zile kamera tatu sio mapambo, kamera zote zinafanya kazi. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kamera plain model itakaa sana kwenye upande wa Pro model kwa sababu yenyewe ina kamera tatu na zote zinafanya kazi. Hii hapa ina kamera moja. Hata kwenye upande wa kuzoom nadhani wengine mshafanya hivyo. Even though kwenye upande labda wa 12 Pro na 13 Plain wengi wanachaguaga 13 Plain kwa sababu wanataka ile cinematic mode ambayo kwenye 12 Pro haipo. Kwa hiyo mwanakitaa, hata siku moja usije ukajua eti kwamba eti ile labda macho matatu yale labda ni pambo. Kwa hiyo kwenye upande wa performance mwanakitaa, cha kwanza 12 Pro lazima itafanya kazi vizuri kuliko 13 Plain. Tukija pia tutasema 14 Pro itafanya kazi vizuri kuliko 15 Plain. Tukija pia 15 Pro itafanya kazi vizuri kuliko 16 Plain. Lakini pia hivyo hivyo mwanakitaa, kwenye upande wa refresh rate, hizi plain models nyingi zao refresh rate zake zinakuwa ni 60 au 90, tofauti na Pro models ambazo refresh rate zake karibu zote zinakuwa na 120. Kuanzia hizi simu za juu zote zinakuwa na 120 refresh rate. Na kitu kingine unachotakiwa kujua mwanakitaa ni ukweli ambao unaumiza kidogo. Apple alitengeneza plain models kwa ajili ya watu wanaotaka kuchukua models za juu lakini mifuko yao haitoshi. Sema wengine ndio huwa wanapenda the design, kwa mfano ile macho alivyokaa malienge vile, kuna watu wanapenda tu kuwa na simu ya namna ile. Lakini pia tumeona kwenye 16 Plain ilivyokaa muonekano wake ile, kuna watu wengi sana wameipenda. Lakini ukiachana hayo mwanakitaa, kwenye upande wa performance na vitu vingine, Pro models bado itakuwa ni unyama. Sema tu kitu kingine ambacho kwenye upande wa 15 Pro na 16 Plain mimi naweza kukushauri uchukue 16 Plain ukaacha 15 Pro, ni kwa sababu baadhi ya watu hawauzi 15 Pro ambazo ni non-active. Na mimi kwenye upande wa quality jamani, non-active huwa inanivutia sana. Yaani ukiacha hivi vitu vyote, non-active ni moja ya simu ambayo mimi hata mwenyewe ninavyoiuza tu, hata ninavyoitumia huwa na enjoy sana. Kwa hiyo ukiacha vitu vingine vyote, kama unapata non-active ya simu zote, sijui 15 Pro na 16 Plain, for my side I'll go for 15 Pro. Lakini pia ukija sijui 12 Pro na 13 Plain, for my side I'll go for 12 Pro. Sema labda pia 12 Pro kwa sababu ni simu ya muda pia, labda refurb yake imechakachuliwa sana, wengine pia wataopt wachukue 13 Plain. Ila all in all, Pro models bado zitabaki kuwa ni simu bora kuliko plain models. Ndio maana unakuta pia ukiangalia 15 Pro na 16 Plain, 15 Pro ni bei. Sijui 14 Pro na 15 Plain, 14 Pro ni bei. Sijui ukija sijui 13 Plain na 12 Pro, labda kwa sababu ya refurb ndio utakuta bei ziko sawa au zimepishana kidogo, lakini all in all Pro model ni Pro model tu, inapewa additional features nyingi tofauti na plain models. Naamini haya maswali mlikuwa mnajiuliza sana na nimeshawajibu. Kwa hiyo kwa kuconclude mwanakitaa, kama unapata non active chukua Pro model hata kama ni toleo la nyuma kidogo, ila kama haupati non active chukua hiyo simu ya mbele. Ukibisha njoo nipige, mimi nipo hapa Simukitaa, lakini hiyo hapo ni kitaalamu kabisa mwanakitaa. Tukiangalia refresh rate sijui, tukija kamera zile tatu zote zinafanya kazi vizuri tofauti na zingine, tukija performance sijui, Pro models mara nyingi zinakuwa na bionic chip yenye nguvu zaidi kuliko plain models. Kwa hiyo kwenye kila fact bado tu simu yenye macho mawili itapigwa za kichwa na simu yenye macho matatu. Kama hii hapa umeielewa mwanakitaa, make sure umeshare na mshikaji wako, umesave post lakini pia umetufollow. Ila mshikaji wako ukishare naye mwambie kwamba Simukitaa tusanua, Simukitaa tisha no.